Andika kichwa hiki, manabii wa uongo. Manabii wa uongo. Kilichonifanya nije hapa ni kwa sababu baba yenu sio muongo. Angekuwa ni nabii wa uongo wala nisingekanyaga. Kwa mara ya kwanza nawasiliana naye, kwanza nilikuwa mzito kidogo, ila nikaamua niombe, niseme Baba, huyu mtumishi simjui. Na kipindi hicho nawasiliana naye sidhani kama hata profile alikuwa ameweka picha. Sasa nikawa naogopa kwa sababu nimekutana nao. Kwa hiyo ninachokufundisha na kufundisha kitu nachokijua, na nakufundisha kitu ambacho nimekutana nacho. Na Bwana amenituma nikufundishe ili usije ukakutana nao kwa jina la Yesu. Sema wapigwe. Haleluya. Kwa hiyo hautakiwi ukutane nayo. Mungu anatupitisha sisi ili wewe tukufundishe usije ukakutana nao kwa jina la Yesu. Kwa hiyo baba hapa kuna jambo ambalo lilimfanya nikutane naye. Ni miongoni mwa vitu ambavyo alivisikia. Kuna kitu huenda Mungu alimshuhudia kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu Dar es Salaam kuna watumishi wengi. Lakini akasema ninamwalika Pastor Philipo. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako manabii wa uongo. Mwambie tena manabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Katika hili somo napotaka kulifundisha, nitakwenda tu kwenye manabii wa uongo, lakini Mungu akitupa kibali nitagusia pia makristo wa uongo, kwa sababu Biblia katika vitu Yesu alivyovitaja au alivyovisema au alivyovitabiri nyakati za mwisho kama hizi, kila mtu anajua na Biblia unasoma. Yesu pia aliwatamka makristo wa uongo, sio manabii tu wa uongo, kwa sababu manabii wa uongo hawawezi kupata nafasi kama hakuna makristo wa uongo. Kama kuna makristo wa uongo, lazima watapata manabii wa uongo. Lakini Biblia ilienda mbali sana, ikasisitiza, ikasema yamkini hata walio wateule kama wewe ulivyo mteule. Biblia inasema huenda hata wewe unaweza kujikuta umepotea. Bwana hataki upotee. Ndio maana amelituma neno lake jioni ya leo ili likutoe katika upotovu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ilisema mambo mengi katika nyakati za mwisho kuhusiana na manabii wa uongo. Lakini katika kufanya assessment ya manabii wa uongo, nikaenda nikaangalia mpaka Agano la Kale, nikagundua kwamba toka Agano la Kale manabii wa uongo walikuwepo. Hawajaja tu Agano Jipya, toka Agano la Kale manabii wa uongo walikuwepo. Kulikuwepo watu walikuwa wanabashiri, kulikuwepo watu walikuwa wanasoma nyota, kulikuwepo watu walikuwa wanafanya vitu mbalimbali ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Bwana. Sasa katika Agano Jipya Yesu alitabiri ujio wa manabii wa uongo, na alisema wazi kwamba watakapotokea watakuwa hivi, watakuwa hivi. Sasa mimi nilikuwa napata shida sana kufika sehemu namuona, mimi nilikuwa imani yangu ilikuwa inanituma mtumishi yeyote anayehubiri kwa jina la Yesu hawezi kuwa nabii wa uongo. Nilikuwa naamini hivyo kama unavyoamini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baadaye, baada ya kuwa uko mbele nitakachokuambia, baada ya kuwa nimejua, nimeenda ninakaribia kuingia, ndio nikagundua kwamba mtu anaweza akaingia kwa shetani na bado akalitumia jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo usitishike kwa sababu mtu anashika Biblia, usitishike kwa sababu mtu anakemea mapepo, usitishike kwa sababu mtu analitamka jina la nani? La Yesu. Kwa sababu Yesu alisema wengine watasema, Bwana tulitoa pepo kwa jina lako, lakini Yesu atawaambia ondokeni, maana mimi sikuwajua. Ndio maana Mtume Paulo haya mambo aliyajua mapema, akasema nisije nikawa wa kuwapeleka wengine kwa Yesu, nikawa kuwahubiria wengine waende kwa Yesu, lakini mimi mwisho wa siku nikawa wa kukataliwa. Kumbe Paulo alijua wazi kwamba kuna namna ambavyo unaweza ukawa unalitamka jina la Yesu, unamuomba Yesu, unatembea, unafunga, unafanya chochote, lakini mwisho wa siku ukakuta unakuja kukataliwa. Usiwe miongoni mwao watakaokataliwa katika jina la Yesu. Kwa sababu hii safari, wokovu ni safari, na safari tuliyoianza ina mwisho. Mwambie mwenzako safari ina mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina destination.
Ambavyo ukipanda mwendo kasi unatoka gerezani unaandikiwa kabisa final destination ni Kimara au final destination ni Mbezi. Kwa hiyo pamoja na kumwamini Yesu, pamoja na kuokoka, lakini lazima uelewe ya kwamba hapa duniani siku zetu zinahesabika. Hapa tunapita, mwana wa Mungu. Mwambie mwenzako tunapita. Kuna sehemu tunaelekea. Kila safari na mwisho, hakuna safari isiyokuwa na mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Bwana ameamua achilie neno, kwa sababu kati ya vitu ambavyo shetani ameamua kuvipanda na kuvisambaza, lengo ni kudhoofisha wale watumishi wa Mungu wa kweli, wale wanaosimamia neno, wale wanaomtafuta Mungu katika mapenzi ya kweli, ni kupanda manabii kila sehemu. Leo nataka nikufunulie siri na uwajue, ili ukiingia usije ukasema sikujua. Biblia inasema wanapotea kwa kutokuyajua maandiko. Sema amina. Bwana asifiwe. Mtu mmoja anifungulie kitabu cha Marko 13 mstari wa 22. Marko 13:22. Ningetamani nipate mtu ambaye yuko fast, anafika pale anasoma haraka, tunaendelea. Marko 13:22. Somee baba. Umeipata?
Imeandikwa, kwa maana wataondoka makristo wa uongo.
Ndio. Kwa maana wataondoka makristo wa uongo na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo, watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya,
watatoa ishara na maajabu, wapate kuwadanganya,
kama yamkini, hata hao wateule,
kama yamkini hata hao wana wa uzima, wanaoyajua majeshi, wanaojua kumuonea shetani, wanaojua kumseta shetani chini ya miguu yao, hata hao walio wateule wafanyeje?
ndio, ndio,
Hapo hata walio wateule,
hata walio wateule.
Kwa mbele,
Bali nyinyi jihadharini,
bali ninyi jihadharini,
nimekwisha kuwaonya, yote mbele,
nimekwisha kuwaonya yote mbele. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi mmemfuata Yesu? Bwana asifiwe sana. Mimi kati ya kitu ambacho namuomba Mungu, kwa sababu mimi sijaokoka muda mrefu. Mimi umri wangu ni mdogo. Bwana asifiwe. Mimi bado kijana. Sasa nina miaka karibia 17 nimeokoka, 18. Kati ya vitu ambavyo nilikuwa nasema mpaka nalia, namwambia Mungu vimepotea ndani ya kanisa. Kipindi tunaokoka, sijaokoka muda mrefu, lakini kipindi hicho 2009 kuja mpaka hapo miaka 5 hapo, mtu akiokoka aendi kanisani kutatua shida zake. Lengo lake la kwanza kinachompeleka kanisani ni kwenda kukutana na Mungu. Anakwenda kumwabudu nani? Mungu. Kupitia ile ibada ya kweli, changamoto zinaanza kuondoka moja baada ya nyingine. Kinachowafanya watu wawe makristo wa uongo ni kuja kanisani, lengo lake la kwanza apone. Asipopona anaondoka. Muulize mwenzako, ni wewe au sio wewe? Muulize, wewe ni miongoni mwao? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na Wakristo wa namna hiyo, na hii kila siku ninahubiri nasema kuna roho. Mungu alinifunulia nikiwa katika maombi, akasema sisi ambao ni watumishi wa Dar es Salaam tunatakiwa tupige roho ya Dar es Salaam. Unaifahamu roho ya Dar es Salaam wewe? Eti mchungaji, roho ya Dar es Salaam. Jina Bwana barikiwe sana. Huu ni ufunuo wa kipekee. Kuna roho ya Dar es Salaam ambayo ipo kila kanisa. Na hii roho ya Dar es Salaam ni ipi? Ni ya kutokudumu kanisani. Leo ni mwezi wa pili tarehe 26. Ila nikija mwezi wa 6 tarehe 26 huenda nikakuta sura mpya nyingine zimehamia kwa nabii Tifua Tifua. Sema amina. Hii ni roho ya Dar es Salaam. Lazima wana wa majeshi tushughulikie hii roho itoke kwenye madhabahu kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Lazima tuiamuru itoke ndani ya milango, itoke ndani ya mioyo yetu, itoke ndani ya fikra, itoke ndani ya mioyo yetu kwa jina la Yesu. Haleluya. Hii ni roho chafu inatangisha watu hii. Mwaka mmoja umesali makanisa 20. Wewe Mungu wako agano lako liko wapi? Kwa sababu Mungu ni Mungu wa agano. Sema amina. Unanielewa ulioko hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia hapo hapo. Mungu yuko hapa hapa. Muujiza wako utaupata hapa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Dar es Salaam hii roho inapokuja, roho ya Dar es Salaam inasababisha watu wanabaki kuwa wachanga kila siku. Kuhama madhabahu kunafanya mtu aendelee kuwa mchanga kila siku, kwa sababu hauna consistency ya kumfanya Mungu akusaidie. Mungu anataka roho ya mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa la kwanza la Kristo, watu walipookoka walidumu madhabahuni. Kudumu madhabahuni nini? Kila kitu kinachotendeka madhabahuni upo unashiriki. Sasa unaweza ukashangaa mtu yuko mahali hapa, unamuuliza babako wa kiroho ni nani? Anaanza kuambia mimi nina baba wa kiroho watatu. We ni muongo sana, we muuni wewe. Baba wa kiroho watatu wote ni wa nini? Atakwambia ninaye Pastor John, lakini naye fulani, ninaye mwingine fulani, ninaye mwingine fulani. Ndio maana tunaye Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kila kitu, lakini tunaishi kama watumwa. Kwa nini tunaishi kama watumwa? Kwa sababu hatujamtambua Mungu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hili sio sehemu ya somo langu, ila tu nataka nikugusie kidogo Makristo wa uongo ni wa namna gani, dalili za kwamba wewe yawezekana uko mahali hapa lakini ulikuwa hujajua, lakini nataka nikupe hizi dalili za Mkristo wa uongo. Kuna nabii wa uongo, sijaenda huko. Kuna Mkristo, kwa sababu tukishajitambua nabii wa uongo achukui mtu mahali hapa. Sema amen. Achukui mtu mahali hapa. Ujue mwaka juzi alikuja dada mmoja tena anaitwa Sabrina, ni Muislamu, ushuhuda huko YouTube. Ametoka Morogoro kwao, kasikia mtu mmoja anavuma katika ile anga la kwenu, akaja. Alipofika akaambiwa lete 500,000. Kajaza fomu, kamuona jamaa, kamwambia sasa ili upone nataka ulete milioni 5. Dada akabebea sema na kiwanja kadogo Morogoro hivi na hivi. Akamwambia basi milioni amini 700,000. Dada kauza, kaja tena. Alikuwa na shida moja kwenye koo. Kila kitu kinarudi, kamekonda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipindi hicho nilikuwa nafanya ibada za asubuhi za maombi na maombezi kila Jumanne. Watu walikuwa wanakuja kutoka kila sehemu. Dada akafika, mimi sijui kama anaumwa. Nikafanya maombi pale, akafunguliwa. Akasema siwezi kuondoka bila kusema mbele za watu. Alipofunguliwa akasema, anasema kuna sikia kitu kama kinadondoka, kwa sababu nimeshamwambia sijui ni kansa ya nini. Katoka nje, alikuwa amebeba vitumbua 6 7. Akavichukua na lita 1 ya maji, kavila afu kanywa maji, vikapita wala kutapika. Akarudi kanisani kwa shangwe. Akasema sasa mtumishi, nikamuuliza umetoa? Akasema mimi nimekuja na nauli ya buku tu, lakini nimetoa buku kwenye sadaka, lakini nimefunguliwa. Sasa hana uelewa vizuri wa kiroho. Nikamuuliza, akasema nilienda sehemu nimeliwa 1,200,000. Sema amina. Sema amina. Ujue itakuwa ni aibu mbele za mbingu wewe mwana uzima kujikuta umeliwa hela kisa umefuata maombi. Itakuwa ni aibu sana. Ni kusikitishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuwa umecheza kekundu. Kekundu unakajua? Yule dada bure kapona. Sasa bila kukomesha Makristo wa uongo, kwa sababu kuwa muongo ni roho. Bwana asifiwe. Wewe ni yule yule, lakini ukishaona unaingiliwa na kuwa Makristo wa uongo, maana yake hiyo ni roho imekwisha ingia. Tutashughulika nayo jioni ya leo. Au utaondoka nayo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunaposhughulika na manabii wa uongo, kwanza tuanze na Makristo wa uongo. Tusafishe hiyo spirit katika kanisa itoke. Ikishatoka watu wakajua, hata nabii aje pale aweke vitu gani, hawezi kuchomoa mtu mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa dalili ya kwanza Ya Mkristo wa uongo, nisikilize kwa makini na Bwana atakusaidia. Huyu Mkristo, na nasema hivi kwa sababu wapo watu kama hawa kila kanisa wapo, hata mimi nawajua. Ukiona simu yake unasema haya ni matatizo haya. Sema amen. Yaani ukishaona simu tu unasema hapa kuna tatizo. Hawezi kukupigia simu kwa wema. Watu hawa Makristo wa uongo hawaji kanisani mpaka wana shida. Yaani hana ushirika na Mungu mpaka amebanwa. Kama ulimwombea majini akachomoka, yalikuwa yanamkaba usiku, yakichomoka na mwenyewe amechomoka kanisani arudi tena. Lakini kama kuna mshirika unamfahamu, mchungaji anampigia simu anamwambia baba, nakuja, nipo, yani nitakuja. Siku mtakayomuona mnasema leo kazi tunayo. Leo lazima tutamfunga huyo. Lazima vibwengu vimo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yangu, ukiwa muumini wa namna hiyo, sio rahisi kupata majibu kutoka kwa Mungu. Yaani hauji kanisani mpaka uwe na shida. Mungu anachokitaka, anataka fellowship na wewe. Mungu anataka ushirika na wewe. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uelewe unapokuja mbele za Mungu ni kuwa na ushirika na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tukitengeneza kizazi cha kwamba, tukitengeneza kizazi cha watu wanaomwabudu Mungu kivyepesi vyepesi, ujue imani ya sasa hivi ni rahisi rahisi. Watu wanapenda imani rahisi rahisi. Mungu anatamani mtu ambaye anasema Bwana, la msingi nimekupata wewe, uniponye usiniponye, sitoki. Amen. Niolewe nisiolewe, sitakuacha Yesu. Nizae nisizae, sitakuacha Yesu. Bwana asifiwe. Bwana anatamani apate watu kama hao ambao wako tayari kwa ajili ya Bwana, sio kwa ajili ya vingine. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Hayo yote yamewekwa mwishoni, ni ya baadaye, lakini cha kwanza ni wewe kuupata ufalme wa Mungu ndani yako. Sema amina, amina. Sema amina. Kama wewe hauji kanisani mpaka uwe na shida, bado ni mchanga, unahitaji msaada na utachelewa kufika unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema lazima tumwamini Yesu katika hali zote. Paulo anasema nimejifunza kuwa navyo na kutokuwa navyo. Lazima ujifunze kwa namna hiyo. Hata kama umeombewa, kwa sababu mimi na washirika wengi pale naona, alikuja dada moja akamwombea, imani ikapanda kwa sababu kuna mtu alimpa mtaji milioni 5 anzishe saruni. Alipoanzisha saruni, ghafla mtaji ukaporomoka. Na mwenyewe imani ikafanyaje? Ikaporomoka. Wakati nikiwa kwenye maombi, nilipomaliza nikajiegesha, Bwana akanichukua katika roho, akaanza kunionyesha, akaniambia mtafute, mwambie hivi na hivi, na kuna mtu anamletea habari njema. Siku hiyo mtu alipomletea habari njema, dada imani ilipanda, alipiga simu haraka, akaja kanisani kwa shangwe. Sasa kuna Wakristo wengi ambao wanapokutana na matatizo, Yesu sio wa kwao. Halo? Halo? Uko tayari kumwamini Yesu katika shida na raha? Ujue namna ambavyo unafunga ndoa unaambiwa utamvumilia katika shida na raha, ndivyo ambavyo unatakiwa mbele za Bwana. Unapomwamini Bwana, lazima ndani yako useme katika shida sikuachi, katika raha sikuachi. Punga mkono wako namna hii. Upo tayari kumwamini katika mazingira magumu? Ukiona Mkristo wakati wa shida imani inapungua, bado ni Makristo wa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mnanielewa? Twende namba 2. Namba 2 ni watu wasiotulia makanisani. Au kati ya kitu hatari sana ambacho nataka nikwambie, na nasikia Roho Mtakatifu ananisisitiza, kwa sababu naamini sasa hivi mchungaji wenu anafikika, si ndio hivyo? Si ndio hivyo watu wa Mungu? Si mtafuta unampata? Ni kwenda kusali madhabahu nyingine kimya kimya, ni hatari sana. Ni hatari. Popote unapoenda mwambie Baba, Niko Morogoro naingia kanisa fulani kuabudu. Si ndio hivyo watu wa Mungu? Hapana. Sasa watu wasiotulia makanisani, na hii kama nilivyosema nilio Dar es Salaam, hii ni roho kabisa kutoka kuzimu ambayo inaleta uongo. Mtu unaweza ukaona uko naye hapa leo. Unajua kuna mama mmoja nishawahi kumpata kanisani, ndio nilikuwa nimeanza huduma nikiwa kwenye maturubai. Alipokuja nikampigia mwenyeji wangu simu, akasema Amani, Mungu katuongezeka, ametuongezea mshirika. Akasema nani? Akasema huyu hamna kitu, huyu hamna kitu, namjua. Kamba. Kama ni upako wa kuogelea matope, unajua na huo upako huko Dar es Salaam. Nimeona mchungaji mmoja anajipaka matope, nikasema huyu jamaa chizi kabisa. Wewe upako huko katika hayo mambo hayo. Anajipaka matope, masizi kama mchawi, eh? Na Makristo wa uongo wako pale wameshuhudia. Wameacha Injili. Msingi wa Injili ni neno la Bwana aliye hai. Sema amina. Neno la Bwana lina package yote unayotaka. Neno la Bwana. Sema amen. Sasa unapoona una roho ya kutokutulia kanisani, ujue ni roho kabisa, na ukisikia lazima useme nicho. Ukiona inakuzidia, mwendee Baba, mwambie Baba, niwekee mkono ili roho initoke, kwa sababu ni roho ambayo inaondoa ushirika kati ya mwanadamu na nani? Na Mungu. Ukisoma kanuni za madhabahu kuanzia Agano la Kale, watu hawakuwa na madhabahu mbili. Hakuna anaweza kubarikiwa ukiwa na madhabahu ngapi? Mbili. Lazima uwe na madhabahu moja. Ndio maana hata kama madhabahu za giza, madhabahu za ukoo, hakuna mtu anayeweza kuwa na madhabahu mbili za ukoo. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo hawa watu hawatulii makanisani. Leo yuko hapa, kesho Kinondoni, kesho kutwa Kibaha, kesho kutwa. Shetani ni mpango wa shetani, anawazubaisha, anakuzungusha, anakuchekecha. Na unashangaa tu siku zinazidi kwenda. Ndio maana Yesu akasema wa kwanza atakuwa na wa mwisho atakuwa. Alikuwa anamaanisha nini? Kuna watu wameokoka miaka 20, lakini kwa sababu ni wana roho ya Makristo wa uongo inawazungusha kila sehemu, kila siku ni wachanga.
Ndio, ndio.
Ndio maana unaweza kukuta mtu ameokoka tu miaka 2 ameimaanisha, anampita yule ambaye ameokoka miaka 20. Bwana akufanye kuwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Haleluya. Namba 3. Hawa watu hawaishi sawasawa na madhabahu inavyotaka, bali wanaishi kama wanavyotaka. Ukitaka ufanikiwe lazima ufuate madhabahu inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhabahu inasema sasa ni wakati wa semina. Njoo uhudhurie semina. Huenda semina ni ya kwako. Huenda Mungu amemtuma mtumishi kupitia yeye upone. Huenda mtumishi amebeba majibu. Madhabahu inatangaza huu ni wakati wa kufunga na kuomba siku 21. Lakini wewe kati ya 21 unafunga 10 na huna matatizo yoyote. Halafu hapo hapo unasema kwa kweli nimekaa hili kanisa muda mrefu sipati majibu, huenda hapa Mungu hayupo, hawana upako, huenda huna upako. Sijui kama unanielewa. Bwana asifiwe. Wewe ishi sawa sawa na madhabahu inavyotaka. Watu hao waishi sawa sawa na madhabahu. Ukitaka ufanikiwe lazima ufuate madhabahu inavyosema. Kwa nini upande wa giza wanafanikiwa sana? Ni waaminifu kwenye madhabahu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye giza mtu akipewa sharti huwaga vunji, hawezi kuvunja sharti. Mimi nakumbuka kipindi nasoma nilikuwa naishi boarding. Kwa hiyo tulikuwa tujampata Yesu nikiwa kidato cha pili, kidato cha tatu. Sasa shuleni ni mchanganyiko, kuna wachawi, kuna nguvu za giza. Ule mfupa auchukue atushonee kwenye pit shot, kwenye nini? Kwenye kaptura ya ndani. Bwana asifiwe sana. Sasa nilivyoambiwa hivyo, nilivyokuwa nikifua ile bukta na ianika na iangalia pale, yani ni kama Mungu wangu. Halafu nawaambia watu hakuna cha kunizuru, niko vizuri, nimekamilika. Nini? Nawaambia humu ndani ya hii bukta kuna mambo, hakuna wa kunigusa. Bwana asifiwe sana. Na ambavyo nilikuwa mwaminifu kweli, hakuna aliyekuwa ananiroga. Sijawahi kurogwa mimi nikiwa shule. Shule ilikuwa na mauzauza mpaka watu wanapotea, wanaokotwa madarajani, wanaokotwa ni vichaa. Ila mimi sikuwahi kurogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa mwaminifu kwenye upande wa pili. Kwa nini watu hawafanikiwi? Kwa sababu wanakwenda kinyume na madhabahu ya Bwana. Sema amina. Bwana asifiwe. Lakini dalili nyingine ya kwamba huyu mtu anakaribia kwenda huko, hawa watu wanapenda sana kutabiriwa kuliko neno la Mungu. Ujue kati ya changamoto ambayo iko sasa hivi, sikatai, Biblia imeandika manabii wapo, lakini kati ya changamoto ambayo ipo ni staili ya kutabiriwa. Unabii wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ujue wengi sana hapa mnaishi maneno yenu. Wote hapa mnaishi maneno yenu. Matunda ya kinywa chako ndio utakayokula wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka wakati nikiwa kijijini, mimi nishawahi kuchunga kijijini, sadaka 2400 Jumapili. Wewe unaweza wewe? Bwana asifiwe sana. Wamekaa watu zaidi ya hawa. Hatuna speaker, wamekaa kwenye nyasi. Tunapiga ngoma na madumu. Ila nilipokuwa nikihubiri nasikia Mtakatifu nawaambia washirika, nawaambia sikiliza, siku moja nitanunua gari mpya, nitakuja nayo, alafu nitawabeba. Nawaambia sema amina. Wengine wananiangalia, nawaambia kama usemi amina siku nikija nayo upandi. Wanacheka, mchungaji wetu mcheshi. Kumbe mimi nilikuwa natabiri juu ya maisha yangu. Sema amina. Bwana asifiwe. Siku moja tu nikaona mtu mmoja anambia mchungaji, aliniita baba mmoja nimwombee pale Ubungo Plaza. Ubungo inaitwa Shikilango Park, Ubungo Park. Kaitwa pale. Nikawa namuombea mambo yake yakaenda vizuri. Kumbe nikiondoka ananichungulia juu ya gorofa na ofisi zake, anasema je, kijana mdogo anapanda boda boda atakufa chani kabali. Bwana asifiwe. Kibali, tafsiri moja wapo ya kibali ni kuhurumiwa. Bwana asifiwe. Ndio maana mnaweza mkawa mmezaliwa saba lakini anayehurumiwa ni mmoja kwa sababu amebeba kibali. Yule baba akaniita. Simemaliza ibada hivi Jumamosi, kwa ibada Jumamosi asubuhi saa 4. Nimemaliza, kambeba jamaa tukaondoka nao kwenye pikipiki. Akasema njoo Mwenge hapa bandari kavu. Nikafika bandari kavu pale. Sema mtumishi anashika funguo, hii gari yako hii. Akasema nini? Unajua unaweza ukapigwa surprise mpaka ukashangaa miguu inatetemeka. Bwana asifiwe sana. Akasema nini? Akasema gari yako Subaru mpya ya mwaka 2012. Subaru mpya, anasema ufunguo, hii gari ni ya kwako, Bwana amegusa. Mpaka leo jamaa sijawahi kuwasana naye. Akanipa gari mpya. Miongoni mwa wale ambao nilikuwa nawaambia ipo siku utapanda gari ndio akina Justine. Kesho nadhani nitakuja naye. Yule alikuwa darasa la 5 sijui la 4, sasa hivi alishamaliza form 4. Nilimtoa kijijini nikamleta huko. Siku nampokea nikampokea na gari, nikamwambia unakumbuka nilikuwa naambia, nasema kweli ulisema kwamba ipo siku tanunua gari. Ishi maisha ya kinabii, acha kupenda kutabiriwa. Bwana asifiwe. Wala msingi weka, sikiliza maisha ya unabii. Neno la Mungu mimi naona linajitosheleza. Sikatai kwamba unabii hamna. Lakini usiende kanisani kwa lengo la kutabiriwa. Bwana Yesu asifiwe. Usimwekee Mungu mipaka au masharti. Mungu anajua kinachokustahili kwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende kanisani, anakuuliza mshirika, anasema, nishamsikiaga mtu mmoja, nilikuwa nimekaa sehemu. Nikasikia mshirika wangu apita akamwambia, mama fulani, twende kanisani kuna maombi kweli kweli, moto unawaka. Kamuuliza, mchungaji wako anatabiri? Anatabiri, anaona? Ngoja nikwambie, hakuna mtumishi asiyeona wewe. Haleluya. Kila mtumishi aliyeitwa na Bwana ana jicho la rohoni. Kila mtu aliyeokoka na jicho la rohoni. Hata wewe una macho ya rohoni. Pokea kuona kwa jina la Yesu aliye hai. Maana Biblia inasema kabla ya Bwana kufanya jambo lolote atawataarifu watumishi wake. Watumishi wake ni wakina nani? Ni mimi na wewe tuliompa Yesu maisha. Sisi ni watumishi wa Bwana. Lazima Bwana aonyeshe mambo yake. Haleluya. Kila mtumishi ana macho. Hakuna mtumishi kipofu. Huwezi kuwa kipofu ukakalisha watu kama hao. Kama ni rahisi na wewe nenda uanzishe wakalisha.
Za kazi wakalisha hapa, sema sasa naanza kuhubiri. Halo. Huduma ni jambo la kiroho. Mwambie mwenzako huduma ni jambo la kiroho. Mimi hapa Dar es Salaam nimeanza hii huduma nilionayo ni huduma ya saba. Yaani huduma nilizoanza zinazidi umri wangu. Hii ni ya saba au ni ya nane? Zamani nilikuwa na mawazo kwamba ukianzia barabarani mtu akishuka ameingia kwenye kanisa atapata watu wengi. Mungu akanifundisha akasema, muongo wewe, acha uongo. Huko barabarani hakuna anayechungulia wala hakuna anayeuliza hili ni kanisa gani. Una hudumu miezi mitatu mko wale wale. Lakini siku Mungu aliponiambia nenda ukajifiche kwanza, nilipokuwa Chanika nikajificha. Ufikaji wake hata ningekupeleka leo tumeshama, usingeamini. Mvua ikinyesha maji humu. Lakini utashangaa watu wameshika sketi zao wanavuka wanaingia kanisani, kanisa linajaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama anaongea na mmoja na maisha ya mtu hapo. Naongea na mtu. Una macho ya rohoni. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Mungu akupe nuru kwa jina la Yesu. Upate kuona mwenyewe. Kwa hiyo unakuta ukishasikia mtu, ni kuna watu ni kizazi ambacho, na ukipata watu kama hawa, alikuwepo mshirika mmoja, mke na mume na mume na mke, walikuwa wanatoka mbali Kinyerezi. Wanakuja, yule amelelewa katika hizo madhabahu za kinabii. Siku ya kwanza amefika. Fikiri amekuja yeye ana matatizo nimsaidie, ila mwenyewe anaanza kutabiri, anaanza kuprofesa, sema profesa. Sema profesa. Anaanza kutabiri, ujue mchungaji, baba, wakati nikiwa naabudu nikaona. Sasa najiuliza huyu amekuja kusaidika, amekuja kutabiri hapa. Yaani ujue hizi madhabahu zinaharibu watu, watu wanakaa kama weziwezi, yani macho juujuu, hawaeleweki. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Usipende sana kutabiriwa. Cha kwanza litake neno la Bwana. Haleluya. Hicho ndicho chakula. Utabiri unaweza usikupeleke popote, lakini neno la Bwana linakushibisha. Linakupa hatua, linakupa mwendo. Bwana asifiwe. Namba inayofuata. Twende haraka. Hawa watu hawahitaji kukemewa au kusema. Kimkemea mdomo unageuka unakuwa hivi nyuma hivi. Au anaweza nini? Ah, mimi ndo mchungaji wa kunisema. Wewe usiseme ni nani? Bwana asifiwe. Kwa sababu kutokupendwa kusema ni dalili za kiburi, si ndio hivyo? Kuna mtu ukimkemea anaacha ibada. Sasa unajiuliza, anaama. Mimi nilimwambia mshirika mmoja, tena alikuwa anatoka mbali, nikampigia simu nikamwambia, usidhani unapokuja ndo unanilisha unanifaidisha, hata ukiacha. Nikamwambia huu ni mwezi wa pili hauonekani, nakula, naishi, naendesha gari, naenda kanisani. Sijaenda kuomba chakula kwa mtu. Nikamwambia kwa hiyo kaa huko huko usije. Ah, baba umefika mbali. Nikamwambia kaa huko, nakwambia ukweli mbele. Kaa huko huko. Usikanyage huko. Mimi kuanzia leo sintosali tena, mchungaji hata uniona tena. Wewe hata ungekuwa unatoa zaka milioni 5, hata ungekuwa unatoa milioni 10, Mungu ana watu wengi. Sema amina. Kuna wengine wanashuka, wengine wanapanda, ni kama daladala. La msingi safari tufike salama. Uwe miongoni mwa watakaong'ang'ana mpaka mwisho wa safari kwa jina la Yesu. Utakapokosea ukikemewa, tulia. Lia, pangusa machozi afu rudi kupiga majeshi, majeshi. Piga majeshi kwa jina la Yesu aliye hai. Usikemewe ukasema kwani makanisa yameisha. Hii ni roho ya kipepo kabisa. Zamani haya mambo hayakuwepo. Na haya yamekuwepo kwa sababu kuna watu wamelegeza, yani kuna uhuru uliopitiliza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Mathayo 7:15 hadi 16. Yaani some haraka hapo. Mathayo 7:15 hadi 16. Biblia inasema hivi. Leo nawasalimia tu, sema amina. Ila kesho nataka tufanye kazi. Ila leo ni salamu. Bwana asifiwe sana. Mathayo 7:15 hadi 16. Ngoja nisome hapa, nimeshapata. Biblia inasema jadhalini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
Mbwa mwitu wakali. Hajaishia tu, amesema mbwa mwitu wakali utawatambua kwa matunda ya. Je, watu huchuma zabibu katika miiba au lini katika au tini katika mibaruti? Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri na mti mwovu huzaa matunda mabaya. Bwana asifiwe. Mwaka 2018 ikiwa kijijini kwetu, sio kijijini kwetu, ni wilaya jirani ambapo nilikuwa nafanya huduma, nikaona simu inapigwa. Bwana asifiwe mtumishi. Amen. Kaka za siku salama, nani? Mimi ni profeti fulani. Uko wapi? Niko Dar. Wewe? Nikamwambia niko. Nimeona huduma yako kaka, umejishusha huko kijijini. Bwana asifiwe. Sitoni tuko hivi tumelipa gharama. Amen. Tumelipa nini? Gharama. Nikamwambia sasa tunafanya, akasema na kuandalia semina uje Dar es Salaam kwanza kidogo. Piga semina tuongee.
Yes.
Kaniambia mimi nimefanikiwa sana.
Nimewanda.
Bwana asifiwe. Akisimama ukasikia anavyofundisha utasema huyu ndiye. Lakini Yesu alisema tuwe makini. Utatoka mtu atakwambia Yesu yuko hapa, yuko kule, utaenda kule. Anasema wote ni waongo. Hakuna ajuaye siku, wala sio malaika. Malaika wako mbinguni lakini hawajui. Bwana asifiwe sana. Akaniambia mtumishi, na kutumia nauli kipindi hicho kutoka kule Kagera. Mimi nyumbani Bukoba. Wa Bukoba mpo? Mko wapi? Mungu awabariki. Mimi ni wa Bukoba, tena kijijini. Ila ni kwa wilaya moja inaitwa Muleba. Sasa huyu mtu wakati nasoma chuo, mimi advance nimesoma hapa Jitegemee. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Yombo ni mwenyeji sana na nafahamu vizuri Yombo, na nimehubiri baadhi ya makanisa kipindi hicho. Yule mtumishi nilikutana chuo, nimesoma Mbeya, yeye alikuwa anasoma chuo fulani kinaitwa Most. Kwa hiyo akawa anapenda utumishi ambao nilikuwa naufanya. Alikuwa hajui hata kuhubiri, nikamfundisha simama imara, fanya hivi.
Ndio.
Siku moja wakati tunapita mtaani, siku hiyo nilikuwa nimefunga siku 120. Bwana asifiwe sana. 120. Sasa nilipokuwa nikipita hivi mtaani, nikamwona dada mmoja amekaa kibarazani. Kuna mtaa kule Mbeya unaitwa Makunguru. Nikamwambia mtumishi, nikamwambia unamwona yule? Yule ana pepo. Akaniambia umeonaje? Nikasema nasikia kitu kinaambia ana pepo. Nikamwambia ngoja nimpe mkono, nikamshika mkono kwa jina la Yesu, pepo likalipuka. Yule jamaa akasema, kumbe haya mambo yanawezekana. Nikamwambia eh. Bwana asifiwe. Nikamfundisha tu akawa mzuri, lakini mimi nilikuwa nimemtangulia miaka miwili, nikamwacha akaendelea na chuo. Kwa hiyo tukapotezana. Mimi nikajaga kuanza kanisa la kwanza nimelianza 2016 pale Mabibo Loyola msikitini. Bwana Yesu asifiwe. Ile kanisa lilikuwa gumu, sijawahi ona. Kumbe unapoona ugumu umezidi, jua wepesi uko mbele kwa jina la Yesu. Ukiona giza limetanda, jua asubuhi inakaribia. My friend ni mchungaji, nilikuwa nalala kwa rafiki yangu mmoja ni producer au wanamfahamu, anaitwa Elia. Sasa hivi ni mchungaji na kanisa hilo mimi ndo nilimwachia. Yuko Sinza. Kwa hiyo nalala sebuleni kwake. Nguo naingia nazo, naingia na suti ambazo nimetoka nazo chuo, zilikuwa hazijachakaa kipindi hicho, naingia nazo huko ndani, ninaoga bafu, amini chooni, natoka nimevaa. Nikifika madhabahuni nikasema Bwana asifiwe, sema mchungaji kapendeza, kumbe nimevalia chooni. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usiogope kwa ajili ya changamoto ulionayo sasa. Mwambie mambo mema yanakuja. La msingi endelea kukaa mbele za Bwana aliye hai. Kwa hiyo natoka Sinza kumekucha, natembea, unafika Mabibo pale sokoni, kuna sehemu inaitwa Mabwawani, unakata hivi ndio unafika msikitini. Siku moja ambayo sintoisahau, nikaitisha mfungo wa siku 3. Kavu. Watu wakaitika, wamama, nilikuwa na mama kama 30. Nilikuwa na kanisa la miezi 6. Watu wakaitika kweli kweli, wakafunga. Nikasema siku ya 3 ni siku ya kumshukuru Mungu. Wakasema amina.
Imefika siku ya kumshukuru Mungu. Mama mmoja, mama yake na Elia, akaleta sahani kwa ajili ya sadaka. Napiga makofi. Mchungaji mwenyewe sina sadaka, nimechoka, sina sadaka. Akatoka mama mmoja kwa anaitwa Mama Upendo, akamtuma binti yake Upendo, akamwambia peleka hii sadaka. Nikasikia kwenye sahani ya udongo shilingi 100 inafanya kakaralalala. Kwa hiyo mfungo wa siku 3 Bwana akanipa shilingi 100. Sema amina. Baadaye yule mama hakuna kuihesabu, ni kuichukua tu ananiletea, mchungaji, Bwana hii ndio sadaka iliyotoka. Na iangalia 100. Akasema hakika Bwana ni Yesu ni Bwana. Kaenda dukani kanunua Ivory, nikachukua Ivory nikameza, nikaanza kutembea tena narudi Sinza. Naimba cha kutumaini sina. Sema amina. Bwana asifiwe. Hakuna mapito yanayodumu. Ukikaa mbele za Bwana mapito ni ya muda. Hilo ni darasa, ni la muda kabisa. Kila jaribu lina mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. La msingi ni kukaa sawa sawa na Bwana. Wakati ukifika utachomoka, na utachomoka kwa spidi ndogo, utachomoka kwa spidi ya 5G. Neema ya kuchomoka kwenye changamoto ulionayo. Pokea neema ya kuvushwa kwa jina la Yesu. Shauti sema amen. Raka shakapa. Nikaanza kutembea narudi Sinza. Pa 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 pa. Nikakaa nikasema Bwana asifiwe. Nikafika sehemu mchungaji mmoja akanipigia simu kutoka Muleba. Muleba mimi nilikuwa sipafahamu kwa sababu nilikuwa napita na gari. Sema mchungaji, nimekuona, nilikuwa naenda kwenye harusi ya mdogo wangu 2017. Uje huku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naona watu wamechoka, taendelea kesho. Seti. Haleluya. Akaniambia njoo mtumishi. Nikaenda kwenye harusi ya mdogo wangu, nikatoka, nikaenda kuhubiri. Bwana akafanya mambo makubwa. Akanishawishi akasema sasa ubaki hapa. Ubaki hapa tufanye kazi. Akasema sawa. Kabaki pale. Wakati ananichukua aliniahidi atanitafutia chumba na sebule. Mwisho wa siku nikawa nalala kwenye store ya unga. Bwana asifiwe. Unalala ukiwa msafi, unaamka unafanana chokaa. Tukaendelea, safari inaendelea. Maisha yamekaba. Unajua, sikiliza ndugu yangu, utumishi waga nasema nisingesikia sauti ya Mungu siwezi kukubali kuwa mchungaji. Siwezi. Ndio maana kuna manabii wengi wa uongo. Nakuja kwenye somo langu. Manabii wengi wa uongo wengine wanaanza wakiwa na Bwana, lakini wengine wanaingia kwa tamaa zao wenyewe. Mimi na ndugu yangu mkubwa yuko Sanene. Shule moja inaitwa Tusime. Mnaifahamu Tusime? Eh? Yule ndugu yangu kabisa. Kabisa. Siku namaliza chuo anaenda amenishika mkono anasema, mwanangu, ngoja nikupeleke kwenye utawala huko upate kazi. Kafanya interview vizuri ya kuandika, ya kuongea, nikafaulu. 80 kwa 90. Kesho Jumatatu ndio tupatane mshahara. Na mimi nikaenda pale. Asubuhi nimekaa peke yangu kwenye benchi, nasikia sauti inapotoka sijui, umekuja kufanya nini mahali hapa? Rudi unitumikie. Hapo hapo ninasema sitaki tena mambo ya kanisa. Huwezi ukakimbia wito kama Mungu amekuita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ninakimbia, anapiga simu nimezima. Mara ya kwanza, ikarudia mara ya pili, mara ya tatu ikafika sehemu akasema, huyu muache tu. Warokole wakishaokoka akili waga zinajikunja. Akili zangu zimejikunja. Ila hawajui siri nilionayo moyoni. Usipende kujieleza sana mwana wa Mungu. Halo. Kuwa na uhakika na Mungu unayemfuata. Wakati ukifika watajua. Kama ambavyo walimsulubisha Yesu, wakati ulipofika wakasema, oh, kumbe huyu jamaa alikuwa ni masihi wa Bwana. Jambo alijulikani mwanzoni, linajulikana mwishoni. Sema amina. Huko tupaache sasa. Niko Muleba. Pale kanisani nikaanzisha kikundi cha maombi, nikawaambia sikilizeni, mimi wakati niko Dar es Salaam, wakati nasoma Jitegemee, nilikuwa natoka Sabasaba naenda kukesha kao kwa Bishop Gwajima 2011. Na mimi aliyenibatiza ni Bishop Gwajima.
Bwana asifiwe sana. Mwenyewe ndo aliniba mwenyewe. Siku hiyo nakumbuka ubatizo, watu ni wengi wamepangana, ni wachungaji 15, afu mimi nang'ang'ania foleni yake. Jamaa mmoja akasema, wewe mbona chelewa? Mmoja akasema rudi, akasema ah, mumuache huyo. Afu ni akanimwache ndo akanibatiza. Sasa nilikuwa natoka huku naenda kukesha pale kanisani. Kila Alhamisi, kila Jumatatu kwa Alhamisi, kwa sababu Alhamisi nilikuwa nafanya huduma pale shuleni. Bwana asifiwe sana. Tukiingia pale tunaleta vurugu za maana. Vijana wadogo, lakini shule ilikuwa inatujua. Mimi niliyosoma nao mpaka sasa hivi ukienda kwenye ofisi ya headmaster kuna statement yangu ambayo nitakaga nifukuzwe shule. Siku hiyo nilikesha nikaomba Mungu shusha upako. Wakati tupo ndani ya chumba siku ya ibada Kasfeta, pembeni kuna UKWATA, sijui pembeni wa Sabato, sijui Waislamu, mapepo yakalipuka madarasa yote kama saba. Kipindi hicho headmaster alikuwa anaitwa Mkisi. Mkisi alikuwa na mchezo, alikuwa ni mwanajeshi. Alikuwa anakuchapa mpaka matako yanatoboka, rafiki yangu. Mpaka damu inatoka, huna pa kushtaki. Halo. Siku hiyo nimepiga maombi usiku. Nikaenda, nilikuwa na jamaa mmoja anaitwa Ndunguru. Ndunguru alikuwa anajiita yeye Elisha, yeye ananiita Elia. Amenibebea Biblia, nikaingia. Nilipoingia nikasema leo Bwana kwenda kuonekana. Mapepo yakaanza. Anayepita nje chini. Mama mmoja anasali kwa Katunza akasema hii ni kesi, ni mwanajeshi. Bebeni hawa mlete huku kwenye chumba wodini. Tunabeba, wanapeleka, tunakemea na mwenyewe anatusaidia tunakemea. Babu mmoja mmoja anaitwa Ndia Mkama. Alikuwa discipline. Ndia Mkama alikuwa hatari. Unamfahamu Ndia Mkama? Eh? Sisi tulikuwa tunamuita Babu Ndi. Mnonko vibaya sana. Aliyotufikisha kwa headmaster Mkisa akasema au ni kufuta shule. Wanaleta udini hapa jeshini. Futa shule hao. Alafu Mkisi ni mtu mkubwa kwa sababu ni headmaster. Anatembea na MP. Bwana asifiwe sana. Akikuita fimbo zao zile zinapikwaga wapi, sijui zinatoka poligani. Fimbo wanapiga haikatiki. Bwana asifiwe sana. Usiku nikamwambia Ndunguru tuombe. Yeye alikuwa anakaa Kigamboni. Mimi nikaomba usiku kucha chumbani. Nikasema nikifukuzwa naanza kuhubiri injili stendi Mbagala wapi naenda. Bwana alivyo mwaminifu. Tunaingia ofisini saa 2, tunapata taarifa Mkisa amefiwa, amesafiri ameenda Mbeya kwenye msiba wa shangazi yake. Sema amina kwa jina la Yesu. Alafu maelekezo amemwachia second master, alikuwa anaitwa Meja Kaponda. Sijajua yuko wapi Kaponda. Kaponda amefariki. Yule baba akatuita akasema mstaarabu sana, alikuwa mnene, akamwambia sikia mtumishi, nishawahi kuokoka, najua mambo ya rohoni. Mkianza kuimba kwa kuvuta hisia, Roho Mtakatifu anashuka lazima. Sasa akasema mimi nitawatetea, hamtafukuzwa. Nikamwambia Yesu akuweke. Akasema hii kesi naimaliza, ila ninachowashauri akiwepo mtu mwenye matatizo bebeni mkaombee sehemu. Siku hiyo mimi nikaenda naomba njiani, nena kwa lugha namshukuru Mungu, nikaenda mpaka Sabasaba kuna kanisa la FPCT. Nikaingia pale nikamkuta mchungaji, nikasema mchungaji, nikamwambia nikasema nataka niwe nakuja kufanyia watu maombi. Akasema ni ruksa. Akamwita mlinzi, kuanzia leo ukimwona huyu kijana mruhusu aje kuombea watu. Kwa hiyo mtu akiwa na pepo namwambia hapa tutalilipua, twende twende twende. Na namvuta mkono tunaenda mpaka Sabasaba, napiga maombi, pepo linatoka, mtu anaendelea. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Pokea neema kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo watu wa Mungu, nikaanzisha kikundi cha maombi. Watu wakawa usiku wanaomba usiku kucha. Wakaanza watu 5 mpaka wakifikia watu 45 usiku kucha. Kanisa tunatoka hapa tunaenda mpaka jeti pale Mataa. Ndio kuna kanisa. Lakini watu wanatembea usiku kucha. Uamsho ukaja. Shetani akaingia. Yule mchungaji kuna kitu alikifanya ambacho mimi nilikwenda kinyume nao. Nikamfungulia kitabu cha Kumbukumbu la Torati kwamba ni marufuku kutengeneza kitu ambacho ni mfano mbinguni. Akasikia nimempinga, akasema unijui. Kaita kikao. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa nalala chini. Nilikuwa nalala na shuka na najikunja kwenye shuka kama maiti. Kuna baridi kali. Dirisha za nyavu. Mwalimu mmoja anaitwa Cuthbert akanionea huruma, alipa godoro. Siku mbili wakakaa kikao, wakanifukuza kanisani. Afu Cuthbert akasema, mtumishi, lile godoro dada Jia amekuja anataka alilalie. Akalichukua. Nikakaa katika majonzi. Sema amina.
Njia ile ni nyembamba mama, iendayo uzimani, iendayo uzima. Njia ile ni nyembamba, iendayo uzimani. Bwana asifiwe. Kumbe Mungu yuko anachekecha. Unajua ukichekechwa na Mungu ni vizuri sana. Usipende imani tu ya usipende stroke. Vijana tunasema kitonga eh? Usipende nini? Kitonga. Kitonga mlima ule unajua uko hivi ukifika tu unaserere. Sasa usipende mserereko. Lazima upimo chakatwe. Tengenezwe. Ukishakubaliwa na Bwana, hakuna mwanadamu wa kukukataa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikakaa pale sina chakula sijala kama siku 4. Nikaanza kusikia kama mapafu yarudi, nikampigia simu mama, akamwambia mama, najua mnanisema sana lakini nitumie hata 5,000 tu niende nile. Mama akalia sana machozi. Mama hawezi kumtupa mtoto, sema amina. Akina mama Mungu awazidishie kwa jina la Yesu. Ninayoyasema mamangu alishakuja madhabahuni akathibitisha. Akanitumia hela lakini akasema uje kwanza, toka huko njoo kwanza ukae wiki 2 huko. Kamueleza hali halisi. Siku moja mwenye nyumba wangu amepata msiba, nimeenda msibani, kumbe ana ndugu yake anafanya kazi ile wilaya Muleba, ni IT wa wilaya. Tuko pale tumelala kwenye msiba, tunazungumza, akasema mbona kama wewe unauelewa fulani? Akasema sitaki kusema kama mimi ni mtumishi. Bwana asifiwe sana. Akasema bwana, kuna kazi ya kusajili vitambulisho vya taifa NIDA. Uje kesho. Mtihani ni upi? Unaingiza jina la mtu, ile fomu moja unaingiza kwenye kompyuta kwa dakika 6. Nikasema hiyo haina shida. Nilipoenda nikaingiza kwa dakika 3 kamili mtu mmoja. Dakika 6 watu wawili. Wakasema huyu jamaa anafaa kuwa team leader. Wakanichagua kuwa kiongozi wao. Tukasambaza sasa vituoni. Siku ya kwanza nimeripoti pap. Nikaota ndoto nimefukuzwa kazi. Siku hiyo hiyo. Kwenye grupu letu alikuwepo dada alikuwa anaitwa Sabrina, alikuwa ni mtoto wa shehe mganga, lakini nilimuongoza sana toba akakubali kuokoka. Akasema mchungaji, hapana, tuvunje hiyo ndoto. Mimi tunavunja, lakini moyoni nasema huenda ndo sauti, ndo Mungu ananitafuta bado. Mungu yuko ananitafuta. Bwana asifiwe sana. Mungu akikutafuta atakupata. Hello. Nami namuomba Bwana akufuatilie popote utakapoenda kwa jina la Yesu. Usipotee, hata kama umepotea Bwana akurejeshe kwa jina la Yesu aliye hai. Aliyowajua toka asili aliwachagua toka asili. Usipotee kwa jina la Yesu. Tukavunja ile ndoto, piga mapepo kwa jina la Yesu, tukasambaratisha. Wiki ya pili tu, sijui ilikuwaje, bwana wewe unatakiwa uondoke kwa sababu ilikuwa ni nani ya mkataba. Imekuwaje tena, nipe masaa yangu. Wakanipa kidogo, nikarudi. Bwana asifiwe sana. Nilivyorudi nyumbani, kapiga simu kamwambia mama. Mama akasema tena Mungu kajibu, kwa sababu mama mkubwa wako Dar es Salaam amekupatia kazi maalum kwa IGP. Kipindi hicho IGP alikuwa ni sio. Sababu mimi nimepita JKT. Bwana asifiwe sana. Wanataka tu mtu ambaye ana degree yoyote, ana cheti cha JKT na ana ujuzi wa kompyuta. Nikasema vyote ninavyo. Kesho panda gari, nikaja Dar es Salaam. Nikakutana na sio kabisa, tukaongea. Akasema usijali kamanda, mguu pande, Kanipigisha kota huko vizuri. Wewe unanifaa ofisini hapa. Hapo mimi mawazo yakabadilika ya injili, nikasema sasa nikibatika nikaenda huko, sababu nimeshaambiwa na mshahara. Nikilipwa mimi nitanunua vyombo, siku ya likizo naenda nakuwa mwinjilisti, sitaki kanisa kabisa. Roho kuchunga vichwa hivi ni hatari hivi. Hivi, yani mtu mzima kama wewe umekaa hapa, unaelewa kama mtoto, sio jambo dogo. Kama watoto wawili wanakutoa jasho, je, ili kundi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Punga mkono kwa namna hii. Baadaye nimekaa pale, yule mama akanipa hela, nikarudi kule nikasema nauza vitu vyote, kwa sababu hapo nilikuwa nimeshapata pata hela, nikauza vitu vyote, nikasema ngoja nikasalimie Mbeya huko nilikosoma. Wakati nasubiri subiri siku tatu, kapigiwa simu, njoo. Pigiwa simu na msaidizi wa sio, andika tena barua, maana sijui kuna jambo gani limetokea. Baada ya mwezi niko Dar es Salaam, kasikia ananiambia sasa mambo kidogo yamekuwa magumu. Mheshimiwa ndicho rais aliyefariki kasema hizo kazi sikuwa ni mbili, wapewe vijana waliojenga ukuta wa Mererani. Kwa hiyo story yangu ikaishia pale. Bwana asifiwe sana.
Nikiwa nimekaa najiuliza maswali mengi, kaka mmoja yule Elia akaniambia, sasa mtumishi, kuna askofu mmoja, kuna askofu wa kanisa la Pefa Zanzibar anaitwa Daniel Kuiremba. Akaniunga akasema nenda kule, ana shule, ana miradi, unaweza kusimamia miradi ukawa mchungaji msaidizi, anahitaji mchungaji kama wewe. Akasema sawa. Kwa sababu kwenda Zanzibar. Nikatafutiza nauli nikaenda Zanzibar. Bwana asifiwe sana. Kabla ya kwenda Zanzibar, siku moja nikatafakari, kwa sababu tulipokuwa Sinza kuna makahaba wengi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nyumba tulikuwa tunaishi, chumba cha pili kuna makahaba wanakaa kama nani. Siku moja leo shetani kaniingia akasema sasa leo niende ninunue gongo. Mimi sijawahi kunywa gongo. Nilikuwa nakunywa zile za kienyeji za Bukoba zinaitwa mbisi. Hizo nilikuwa nakunywa. Mama anazijua. Ila nilikuwa nakunywa tamtamu. Sasa mimi pombe nyingine nikasema leo nipige gongo. Sikia moyo kama unataka kuchomoka, unataka kufa. Nikatubu pale. Kajua Mungu bado ananipenda. Nikavuka nikaenda Zanzibar. Nimefika Zanzibar.
Samahani mtumishi wa Mungu. Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Nilikuwa sitaki tena kusikia habari za Yesu. Nimechoka na nitesa. Bwana asifiwe sana. Sababu nikienda, kwa sababu sinajua ukifanya dhambi Mungu anafanyaje, anaondoka. Kwa hiyo nikasema nikifanya dhambi basi siko na Yesu tena. Bwana asifiwe sana. Kavuka nikaenda Zanzibar, akanipokea yule baba. Akanilaza hotelini. Asubuhi akasema njoo, akasema sasa uje upige interview hapo. Kafanya interview mbili. Sema unatakiwa mkuu wa shule, nyingine sijui kuna miradi gani, yeye ana wakolea kolea wengi sana. Halafu utakuwa mchungaji wa kanisa. Akasema haya ndio mambo haya. Ambao umesoma education mnajua. Kati naandaa kitu kinaitwa scheme of work. Andalio la somo na andalio sijui la kazi. Naandaa pale. Nikasikia sauti ile ile ambayo ilikuwa inanifuata nikiwa Dar es Salaam imenifuata. Umekuja kufuata. Nani kakutuma Zanzibar? Sio kwamba rahisi, sauti ile huwezi kumuelezea mtu akakuelewa. Ndio maana mamangu alipokuwa anasema hivi, kwa nini usifanye kazi na huku unamtumikia Mungu? Nilikuwa nashindwa namna ya kumueleza kwa sababu havielezeki. Halo? Niko peke yangu afu ile sauti ilikuwa inategeshea, wametoka staff, umebaki peke yako. Bwana asifiwe. Nikachomoka nikaenda ofisini kwa Bishop Kuiremba, baba. Nikamwambia unajua sijawahi kukupa story. Nikamwambia kesho asubuhi nakukatia tiketi kwenye Azam urudi, usije ukanigombanisha na Mungu. Kanikatia tiketi na kunipa hata hela ya kula. Nikaja nikasema sasa, akaniambia uko tayari? Nikamwambia uko tayari kutumika? Nikamwambia eh. Wapi? Nikamwambia natakiwa nirudi Muleba. Kanambia sawa. Ukishajiandaa niambie nitakutumia vitambulisho. Bwana asifiwe. Nikaja sasa. Nikaamua niende kwa mjomba Ubungo, kuna sehemu inaitwa Gorani, Usewe huko chini Gorani. Kaanza kukaa pale. Sasa natafuta nauli 70,000 naitoa 60 nadhani 60 kipindi hicho. Naitoa wapi? 2018 60,000 naitoa wapi? Mjomba akiondoka asubuhi ananiachia 4,000 mezani. Kwa hiyo mimi nakula mandazi ya 500 na juisi ya 500. Baki shilingi ngapi? Naitunza kwenye simu. Natafuta nauli nikamtumikia Bwana. Siku moja wakati niko pale nikaona vijana wapangaji walikuwa wanasoma chuo kikuu Dar es Salaam. Jamaa mmoja anaitwa Paul, nikamfuata nikamueleza mimi ni mtumishi, ila ninachotaka wewe unanipa chakula tu ili nitunze 4,000 kila siku. Nikitunza kwa siku 20 nimepata 60,000. Nikatunza kama kwa mwezi mmoja na siku 20 nikapata na kodi 20,000. Yule mtumishi akanitumia vitambulisho, nikarudi tena. Bwana asifiwe sana. Nikaanza huduma. Nilipoanza, kwa sababu nimeshawapigia watu kadhaa, nikifika nitakuta kundi kubwa. Jumapili ya kwanza mama mmoja na mume wake na watoto, nikakata tamaa. Nilikuwa na simu inaitwa Tecno WX3, nikaenda nikaipiga bei ili nipate nauli nirudi Dar es Salaam. Hiyo pesa nilipoiuza 70,000 sikujua ilienda wapi, ilisha yote. Yule baba akanitia moyo akasema hapana mtumishi, rudi tena. Kurudi Ijumaa wakaja watu kama 8. Jumapili 20. Iliyofuata 30, 60, 100, 150, 200, 300. Akasema hata kama kijijini hakuna hela wacha nikae kwa sababu nimeshachoka kuhangaika. Nakaa hapa hapa. Bwana asifiwe. Nikaanza kuwasha moto. Maisha yakabadilika. Kwa sababu kuna nguo mpaka leo sijazitupa, niko nazo, nikiziangalia nilipokuwa nikivaa kule. Anasema mchungaji wewe ni tajiri. Ila nilipokuja kujitambua sasa Mungu amenibariki, naanza kusema nasema kumbe kijiji ni kibaya. Hello? Hello?
Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usikate tamaa. Ukiyapitia yote kwa ajili ya Bwana, ipo siku Bwana atakufuta machozi. Sasa nikiwa pale nafanya utumishi unaendelea, ndo rafiki yangu akanipigia simu. Kaniona kwenye mtandao. Misimamo yangu anaijua. Akasema bwana uje Dar es Salaam, nikamwambia nitumie nauli. Akanitumia nauli 100,000. Maana yake nauli 60,000, 40,000 ya kula. Hapo nimeshakaa zaidi ya miezi mitano, sijui 40,000 ya kwa pamoja na fananaje. Kijana mwenzangu ambaye unataka kuwa mtumishi, lazima uwe na mbegu ya uvumilivu. Alafu lazima uridhike na ulichonacho. Sawa? Rizika tu. Nikasafiri tena na ule karibia 60, lakini mimi nikaenda nikaomba sana. Nikaenda kwenye basi la Osaka bovu, nikipiga kilomita 10 spana kacha kacha kacha. Nikipiga kilomita ngapi spana spana, ila mpaka tukafika. Nikamwambia mimi hata kama hamna siti mimi mnipe kwa shilingi 50,000. Nilifika Dar es Salaam nimekula 5,000 tu, 45,000 iko hapa. Hapo namwambia Bwana nataka ninunue speaker ya kuchaji. Ya kuanzia. Bwana asifiwe sana. Nikaliaga kanisa. Hapo Bwana nimekaliaga kanisa, nikaenda. Nimefika kipindi hicho stand iko Ubungo. Kafika sema akanitumia 100,000, akasema tafuta hoteli lipa hapo. Akanitumia 150,000 ya hoteli, akanitumia 50,000 ya hoteli. Ah. Hey. Wewe niende kwenye hoteli ya 100,000, sijawahi kulala rafiki yangu. Sije kadanganya. Nikaenda sehemu moja njia ambayo inaelekea Vatican, kuna vikesti vya 15,000. Nikatoa 15, hii nyingine nikaichukua nikaiweka. Tena nikampigia rafiki yangu, Elia uko wapi? Akasema siku hizi nimehamia karibia sijui na wanyama hoteli. Nikamwambia nakuja kula hapo hapo. Sitaki nipoteze hata shilingi. Bwana asifiwe. Katulia pale. Siku ya pili kaona rafiki yangu anakuja na gari. Gari inaitwa Everest. So unafahamu? Ni Misri ya V8, gari kali sana. Anaendesha tu. Kijana mdogo anaingia. Mnamjua lakini sitaki mumjue. Mtabaki tu mnasema ni nani ni nani? Baki hivyo hivyo, acha umbea. Haleluya. Sababu kuna mtu ameshasema, yaani kuna mtu anatamani anyoshe mkono. Mtumishi hivi unaweza kutuambia? Sisemi. Sema amen. Sasa akaja. Alipokuja akaingia na gari. Sasa hapo mimi nikaona huyu atasema alikula pesa. Kwa hiyo nikamsubiria sehemu ya hoteli nzuri, nikaona kabegi kangu mgongoni, nimetegeshea tu hoteli nzuri ilipo pale Vatican. Nimetulia. Ah, umeshatoka, nimeshatoka, muda umeisha, haya twende. Akaenda Afrika sana hapo akaniingiza kwenye hoteli, analipa 130,000 kila siku. Moyoni nasema kwa nini usilipe? Ungenipa mimi. Ungenipa mimi na shida, nataka ninunue speaker. Hii angenipa mimi, akaniweka pale, kula unachotaka, kunywa unachotaka. Haya. Akaondoka akasema sasa jiandae Jumatano kuna semina kubwa. Haya. Jumatano ikafika akasema mtumishi, wewe Jumatano nasema Ijumaa utaongea na watenda kazi. Ana watenda kazi ninyi ni wachache, ni mara saba ya ninyi hapa. Wengi sana. Akaja akanichukua. Toka aje atuongei chochote, ni mtu yuko busy. Akiendesha gari mara simu inatoka halo halo, hey, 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 hey. Yaani hatuongei, akinishusha tu ameshaondoka. Huyu jamaa huyu, ila moyo wangu ukawa hujashtuka. Labda ni baraka tu, amekuwa busy. Ijumaa akaja akanichukua, mimi nikavunja kabati, nikachukua koti moja nikanyosha vizuri. Nilivyoingia kanisani kwake nikaona kama nimetoka vichakani, watu wamevaa. Ninaangalia najiona kweli, lakini nadhani Bwana alinifunika sikuonekana. Sema amen. Moses Kulola anasema alikuwa na shati hii, alikuwa anaifua na anaisubiri inakauka. Ila alivyokuwa akivaa kila siku watu wanasema, ah, mtumishi anatokelezea. Sikiliza, upako una uwezo wa kuficha udhaifu wako kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo saa ngapi mtumishi? Kwa hiyo fundisha kamaliza, nilifikisha getini, mtumishi kesho tutawasiliana na yeye. Haya haya. Unakula kini? Nakula, yeye nakula. Kaambia jiandae Jumapili ibada zote. Baada ya Kiingereza ibada, nikamwambia sawa, nikajiandaa.
Kaenda nikahubiri, lakini kila nikihubiri hakuna connection, yani hakuna mpenyo. Vitu vinagoma yani kila, ila mimi sijajua, lakini mawazo yangu nasema yani hapa nikitoka kanipa 1,000,000 au 500,000, tayari napita Mwanza nanunua spika ya kuchaji na naipeleka kanisani. Na nimeshawaambia wazee wa kanisa lazima nirudi na spika. Usicheze na pesa za shetani. Halo? Biblia inasema heri kichache cha mwenye haki kuliko vingi vya uzalimu. Bora ukala ugali na mlenda, lakini ukawa una deni ndani ya moyo wako, kuliko kula manyama wakati una maagano ya kulala chini, ya kulala makaburini. Shetani sio rafiki yako. Halo? Wewe unayenisikia ambao umepata neema, tulia ndani ya Yesu. Shetani sio mtu mzuri. Mwanzoni anakuonyesha wema, lakini ubaya unafuata. Yesu anaweza akakuonyesha ubaya mwanzoni, lakini wema unafuata na ni wa milele. Punga mkono kwa namna hii. Nikahubiri, hakuna kitu kinachoendelea ndani yangu. Nikarudi nikajiuliza, mimi hakuna sehemu nitakao kwenda kuhubiri siku mbili nisiombee watu, kwa sababu ndio kitu ambacho kiko ndani mwangu. Mimi karama Mungu alionipa ni deliverance. Nadhani mtu anafuatilia. Ni kutandika mashetani na tutayatandika kwa jina la Yesu. Haleluya! Tutalifokonyoa hata kama liko chini kilomita ngapi, litapanda na litakuachilia kwa jina la Yesu. Sasa nikarudi, akaniambia sasa mtumishi, kesho nitakuita, ila kila siku anapokuja hotelini anakuja na gari mpya. Akasema kwa kweli kama ni utumishi ndio mimi sina kitu kabisa. Nikaanza kujidharau. Mimi sina kitu kabisa. Kwa sababu nakumbuka nilikuwa nacheza kama mchezo ka 2000 huko kijijini. Nilipokuwa nacheza mchezo 2000, nikawa nasubiri nipate 600,000. 600,000 nilipoipata nikaenda kutafuta pikipiki used. Ila nikaikosa ya 600,000. Ila jamaa Everest, kesho V8, kesho kutwa Fortuna sijui. Yaani ana magari ya ajabu sana yule jamaa. Haya, kisha nilifika asubuhi akanichukua. Saa 1 akameshafika. Kapiga bukta nini? Msela, twende. Tukaenda tukafika pale, mlinzi akafungua geti, akaniambia ujue hapa nikiwa nimepumzika hapa sijui nini anaisha. Hata ndani hatulia. Yaani ni kama ujue baraka za shetani ni za kijambazi jambazi. Yaani una wasiwasi utulii. Yaani macho yako hivi, yako hivi, yako hivi. Ndio maana manabii wengi wa uongo waangalie vizuri machoni, watulizagi macho. Ana mashaka, ameshaiba mke wa mtu anamtafuta. Nisije nikapigwa bastola. Ameshakuleta za watu, ndio maana unakuta wanahubiri na mabodyguard kibao. Acha wakushone. Unaiba hela za watu. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Hata kwaka tujakaa dakika 10 tukarudi. Akaniambia sasa sikiliza mtumishi. Mimi kesho nina safari, naenda Botswana. Nikiwa kule kuna mtu atakupigia simu, tutawasiliana. Kaambia umefanya nini? Akasema wewe usijali, si umeshafika na wewe utakuwa kama hivi. Sasa mimi sijashtuka. Akaniambia sasa hapa tunalipa 130,000 kwa sababu alikuwa amelipa siku 5 mpaka Jumatatu. Kwa hiyo akanipa 130,000 ya kulala pale, akanipa 50,000 ya kula, akanipa bahasha nyingine, akanipa nauli ya kula 50,000, akanipa ile usafiri laki. Nakuja kuhesabu kama 1,300,000. Alivyoondoka nikabeba virago vyangu. Bwana asifiwe sana. Nikasema cha kufia ni nini? Nikarudi kwenye kagesti kangu kale. Sema amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Nikarudi tena kwenye kagesti kale ka 15. Kwa hiyo nikatoka pale nikaenda nikakata tiketi Jumanne asubuhi naanza safari. Nilifika Jumatano kama saa 4. Nikaoga pale, kaenda kanisani, kanisa likashangilia kufurahi kuniona. Nasubiri simu hiyo kwa hamu. Hapo akili ujue shetani huwa anaanzia kwenye nini? Kwenye ufahamu. Sema amen. Ndio maana hata kama anataka kutendeshe dhambi, anachokifanya ni ufahamu. Ukiweza kumshinda shetani katika mawazo na ufahamu, umeshinda. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mimi ameshanivuruga na nawaza nikikaa nikaangalia kijiji nasema hapa kote utakuwa wanajaa watu hapa. Yaani hapo tu najisemea moyoni. Alhamisi nilikuwa na kanuni moja, kama wafanyakazi wanaokwenda kulima kijijini wanaamka saa 12, mimi saa 12 naamka naenda kanisani naanza kuomba. Nimaliza kuomba nikasikia simu inapiga. Hello.
Ndio baba. Yule jamaa alikuwa na sauti, sijawahi kusikia binadamu ambaye ana sauti kama ile. Tazama anaongelea kwenye mtambo. Ana sauti, mimi naitwa Dr. fulani, niko Tanga, ni wakala wa Illuminati na Freemason. Rafiki yako. Sasa Freemason nilikuwa naisikia, lakini Illuminati ni nini? Kakata haraka haraka simu. Nilikuwa na kasimu kanaitwa Tecno K7. Bwana asifiwe sana. Nikagoogle pale Illuminati, nikaona ni vikundi vya waabudu shetani hivi. Ila nikamrudia, akanipigia simu tena. Nikikuangalia naona wewe nyota na kibali ulichonacho ni zaidi ya huyo rafiki yako, utampita mbali. Amegharamia kila kitu, kwa hiyo unatakiwa unisikilize ili uwe mwanachama mpya. Na hapo pote ni pa kwako. Kamuuliza swali, sasa Yesu simtanizuia, akasema jina la Yesu utahubiri tu wala usijali. Sema amen. Andika dalili za manabii wa uongo. Nikupe moja. Bwana asifiwe sana. Dalili namba moja ya dalili ya manabii au sifa za manabii wa uongo au mitume au mtumishi wa uongo, anauza vitu kanisani. Nisikilize kwa makini. Kwenye kuuza vitu kanisani, kwenye kuuza vitu kanisani kuna vitu ambavyo ni reasonable ambavyo vinaweza vikauzwa kama kitabu. Sema amen. Kitabu kikiuzwa sio dhambi, kwa sababu kitabu hakupi ili, kwa sababu kitabu ametumia nguvu, ametumia akili. Lakini pia kitabu hakipatikani bure, hata shuleni wanauziwa, si ndio hivyo? Kitabu ni kwa ajili, kitabu ni maarifa, kitabu sio uponyaji. Anauza vitu, yani anauza vitu vya uponyaji kanisani. Andika hivyo, anauza vitu vya uponyaji kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiuziwa kitabu sio dhambi, ukiuziwa tenzi sio dhambi, kwa sababu hata kipindi tuko Roma tulikuwa tunanunua hivyo vitu. Ukiuziwa Biblia sio dhambi. Lakini dhambi ni ipi? Ni pale ambapo unauziwa chumvi, maji, mafuta, halafu unaambiwa hivi vitu vitakuponya. Bwana asifiwe sana. Yesu alikataa, akasema nyumba ya baba yangu itakuwa nyumba ya sala na maombi, sio pango la wanyang'anyi. Haleluya. Ukisoma kile kitabu cha Yohana 2:15 hadi 16 utaona Yesu anaingia hekaluni, anakuta watu wamepanga meza, anapindua pindua na kuwachapa na wachapa. Lakini leo nyumba za ibada zimegeuka kuwa biashara. Watu wengine wanapaka sadaka za kujiteketeza. Hello. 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 Hakuna anayeweza akanunua uponyaji hapa. Tumeokolewa kwa neema. Tunapona kwa neema. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 8, pozeni magonjwa, fufueni, takaseni wenye, toeni, kwa maana mmepata bure, toeni. Uponyaji wa Mungu wa kweli hauuzwi. Ukiona mtu anakupangia hela ili upone, ni mwizi, ni nabii wa uongo. Na yasema haya nikiwa na ujasiri mbele ya madhabahu ya Bwana, uponyaji wa Bwana hauuzwi. Hata wewe usinunue uponyaji ndugu yangu. Kama ni sadaka ikitangazwa toa. Dhabihu zipo, jidhabihu sawa, ila sio toa hela ndio upone. Yesu hajawahi kufanya biashara na mimi. Kwa hiyo katika masharti ambayo niliwekewa pale, alinitumia masharti 11. Siyakumbuki yote. Sema amina. Akasema hivi, utachagua cha kutumia. Maana yake na uwezo wa kununua sabuni nikaikata vipande. Sabuni moja inauzwa nje shilingi ngapi? 6,000. Okay, tuchukulie 5,000. Labda umenunua 5,000 sabuni. Alafu inakatwa vipande tata vipande 20. Kila kipande 50,000. Huo ni wizi sio wizi? Chumvi mtu anainunua shilingi 500, 1000. Anauza 50,000. Siku hizi walokole ni watumwa wa vitu vya upako. Unakutana mama ana mkoba mpaka unataka kumkaba bega. Akiweka chini Mama ntilie anaenda kupika. Mafuta yako mle, chumvi iko mle, sukari iko mle, kila kitu kiko mle. Chumvi ni ya kuleta ladha kwenye mboga wewe. Haleluya. Sasa unajiuliza maskini huyu bega, yani mpaka anagombea daladala anapata shida, anaingia kwa shida kwa shida, upako. Lakini kumbe Yesu wa kweli hakai kwenye vitu, anakaa ndani ya moyo. Haleluya. Anakaa ndani ya moyo. Uwaga na waza nasema Shadraka, Meshaki na Abednego wangekuwa kizazi hiki kinachobeba mafuta na maji. Wameshakamatwa. Unajua walipokamatwa nini kilifuata? Walipigwa inspection kwanza, walikaguliwa mifukoni. Wasije wakawa na viwembe, wakaingia kwenye moto, alafu wakaja wakakata zile nanili kamba, wakasema Mungu wao amefanyaje? Amewatokea. Unajua shetani anapokugandamiza anahakikisha na anaweka nyenzo za kukugandamiza ili usitoke. Hata Yesu alipofukiwa kaburini kwenye pango, walichukua jiwe kubwa ambalo hakuna mwanadamu anayeweza akaliondoa, lakini kwa njia za Bwana usiku wa manane malaika akashuka. Biblia inasema wale walinzi wakapigwa wakatoka kama wafu. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai akatoka akaendelea mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo Shadraka, Meshaki na Abednego kama wangekuwa wanatumia maji. Unajua siku moja nakutana na mtu namwambia nahangaika sana sina hela ya kukaa. Umemaliza kila kitu, nikamwambia toa upumbavu, toa upumbavu wako. Bwana asifiwe. Yesu wa moyoni hana masharti. Utakuta mama ameshafika stendi pale Lelini, anaenda labda Kariakoo kazini. Hey, jamani, nimesahau leso yangu ya upako jamani, kona shusha, kona shusha. Anarudi nyumbani.
Anarudi.
Utumwa.
Yaani Yesu kamwacha nyumbani.
Yesu kamwacha nyumbani. Sasa Shadraka, Meshaki na Abednego wamewekwa pale, wakakaguliwa vizuri, asije akawa na zana yote. Sasa niambie, kama wangekuwa wanategemea mafuta ya mtume na nabii Filipo, wanayategemea, wanayo, wana kitambaa, wana chumvi, ndio ilikuwa mwisho wao. Yesu anayekaa moyoni hana mipaka. Yeye hajawahi kumsaliti mtu. Katika moto anaingia na wewe, katika tundu la simba anaingia na wewe, anapita na wewe kila sehemu. Pokea Yesu huyo kwa jina la Yesu aliye hai, akupitisha kila mahali ukiwa salama kwa jina la Yesu. Yesu hawezi kuzuiliwa. Atazuiliwa Yesu wa mafuta, atazuiliwa Yesu wa maji, atazuiliwa Yesu wa vitu vya upako, lakini hatazuiliwa Yesu anayekaa ndani ya moyo. Hata ukipita kwenye gharika atakuwa na wewe. Hata ukiuzwa utumwani kama Yusufu atakwenda na wewe. Hata ukitupwa porini kama Daudi uchunge kondoo atakwenda na wewe. Popote anaingia na wewe. Hata ukitupwa gerezani kama Paulo na Sila atakwenda na wewe. Hata ukitupwa atakuwa na wewe, atatoka na wewe, atakushindia wewe kwa jina la Yesu. Ria mama wa shakara baba. Mwana wa Mungu, kubali kuwa na Yesu ambaye anamhubiri. Sio Yesu wa matirio na mipaka, lakini Yesu tuliyempokea hana mipaka. Tunatembea naye, tunakula naye, tunalala naye, tunasafiri naye, tunaamuka naye, tunatembea naye, tunaabudu naye, tunaomba naye. Haleluya! Pokea. Haleluya. Shadraka, Meshaki na Abednego akasema huwezi kumaliza mtu ambaye ana Yesu. Huwezi kumaliza mtu ambaye ana Yesu wewe. Labda mwenyewe akubali kufa. Wakasema hawa ndio mwisho wao. Tena mfalme anawaambia tutaona ni Mungu yupi atakayewaokoa na mkono wa mfalme. Haleluya. Unaweza ukatambiwa kwa sababu unamwamini Yesu wa maji na vitambaa. Lakini kama unamwamini Yesu ambaye anamsema wa mbinguni, hakuna atakayekutambia. Hata wakisema tumekuroga, hakuna atakayekufungua. Hata wakisema walikutupa baharini, hata wakisema walikufungia makaburini, maadamu unachokijua ni kwamba Yesu ni yote kati ya yote. Sisi ni washindi zaidi ya washindi. Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hatutaogopa mchawi, hatutaogopa mganga, hatutaogopa mshirikina, hatutaogopa mizimu, hatutaogopa magonjwa, hatutaogopa ukimwi, hatutaogopa korona, hatutaogopa chochote. Kama unaelewa sema amen. Nasema kwa jina la Yesu.
Pokea Yesu huyu, wachawi wakutambue. Pokea Yesu huyu, mizimu ya kwenu ikutambue. Pokea Yesu huyu, majirani wakutambue. Pokea Yesu huyu, kuzimu ikutambue. Pokea Yesu huyu, anga likutambue. Na mhubiri Yesu wa Nazareti aliyefufuka, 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 yupo kati yetu, yupo kati yetu, yupo kati yetu. Rakashakataka paraba riashakamando robosanda rabababa riashekereri mama mama rashakataka paraba. Sema amina kwa jina la Yesu. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Kataa kubeba vitu, libebe jina la Yesu. Kataa kubeba vitu, libebe jina la Yesu. Libebe jina la Yesu. Libebe jina la Yesu. Libebe jina la Yesu. Matendo anasema hakuna jina tulilopewa sisi wanadamu liwezalo kuokoa kwalo, bali ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu, ni jina la Yesu. Bwana akutambulishe kwa jina lake takatifu. Bwana akutambulishe kwa jina lake, kwa nguvu zake. Hebu simama, sema Bwana Yesu nitambulishe. Mwambie Bwana nitambulishe. Mwambie Bwana nitambulishe. Kwa jina la Yesu nitambulike. Oh, ijulikane wangapi wanamwabudu Bwana. Ijulikane wangapi wako upande wa bahari. Ijulikane wangapi wamembeba Yesu. Ijulikane wangapi wamelibeba jina la Bwana. Rakashakatakapa, ingia rohoni kwa jina la Yesu. Rakashakatakapa, ikaramandaraba, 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 rakasakatapa, ikaramandorobosaka, inaramasakatapa, inanamasakatapa, inarabakataraba, rakashakatapa. Nena kwa lugha, nena kwa lugha, omba kwa jina la Yesu. Kama unaweza kuomba, omba kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama Bwana alivyowatambulisha wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, tumwambie Bwana, wana wa ngome ya uzima, wana wa nyumba ya uzima, tumwambie Bwana, tutambulishe na sisi, tutambulishe na sisi, tutambulishe na sisi. Rakashakatapa, rakashakatapa, rakashakatapa. Hatutaisujudia miungu mingine, hatutavitumikia vitu vingine, tutakutumikia wewe Bwana, tutakutumikia wewe Bwana. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa jina la Yesu, omba kwa jina la Yesu. Rama katashaka imandara mama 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 inara mama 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 inara baba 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 rakatakaraba inara masakatapa inara masakatapa rakasaka rimakata ramaseka ramashaka ramasakaraba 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 rikasakatapa. Oh Bwana, tusaidie kanisa lako, saidia huduma hii Bwana, saidia mahali hapa Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakasha ramasakatapa inanamasakaraba inanamasekaraba inanamasakatapa rakatakaraba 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 rimasakatakapa rikatakapakatapa. Omba ukimaanisha vile Roho Mtakatifu anakuongoza, mwambie Bwana usinipite kwenye hii semina Bwana, fanya jambo kwa jina la Yesu, fanya jambo kwa damu ya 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 Yesu. Mwambie Bwana fanya jambo, mwambie Bwana fanya jambo. Naliona jambo jipya linaumbika, ninaona jambo jipya linatokea kwa jina la Yesu, kwa wana ya ngome ya uzima, kwa wana wa nyumba ya uzima, kwa damu ya Yesu. Bwana anakwenda kuwapa miliki za maadui wenu kwa jina la Yesu. Omba kwa damu ya Yesu, omba kwa damu ya Yesu, omba usichoke, omba usichoke, omba usichoke, omba usichoke, omba usichoke. Kwa damu ya Yesu tengeneza hatima yako kwa damu ya Yesu. Oramasakatapa oriamandarabakata oriamandarabakata inanamasandaramakando ikandarabakaribasandaraba. Omba, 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 omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, omba mwana wa Mungu, omba kwa jina la Yesu, litia jina la Bwana. Biblia inasema kila atakayeitia jina la Bwana ataokoka, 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 ataokoka. Kila anaitia jina la Bwana, ita jina la Bwana. Inawezekana umekuja kwenye semina hii una matatizo, haujui unatokea wapi. Litia jina la Bwana. Biblia inakuhakikishia ya kwamba utaokoka. Litia jina la Yesu. Biblia inakwambia utaokoka, maana yake utaponya, maana yake utaponywa, maana yake utafunguliwa. Litia jina la Bwana, litia jina la Bwana, litia jina la Bwana. Rimasakaraba rikamandorabasaka rikamandorabasika rabashakatapa inana mama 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 inana mama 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 inana mama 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 ramanama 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 rakatakapaka rapakatakapa Kwa damu ya Yesu. Oria masakaba, oria mandaraba, oria naramasaka, inaramasakatapa, inaramasakaraba, inaramakarabaka, rekasakatakapakata, inaramasakapa. Omba kwa dakika mbili, omba ukimaanisha kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Rikatakapa, rikamandaraba, rikamandoroba, rikamandako, riakasakatapa, rimakatayana na masika. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna watu wengine mko mahali hapa, lakini kwenye madhabahu mkabeba vitu visivyostahili. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kila ambaye ameshikiliwa na aina yote ya madhabahu aliyozani ni madhabahu ya kimungu, kumbe ni madhabahu ya miungu, kumbe ni madhabahu ya shetani, kumbe ni madhabahu ya giza. Kwa damu ya Yesu ninakuchomoa, ninakuchomoa, ninakuchomoa. Chomoka kwa jina la Yesu. Jina lako lichomoke, jina lako lichomoke. Inua mikono yako juu, jina lako lichomoke, jina lako lichomoke, nyota yako ichomoke. Ora masaka tapa tapa, unachomoka, unachomoka. Hata kama uliwekwa kilomita nyingi, nguvu ya Bwana inakufuata. Daudi anasema niende wapi nijifiche na uso wa Bwana? Ora masaka tapa, oria masaka tapa, ina na maseketiribo, ina na masaka tapa tapa, ina na masaka tapa. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Yesu. Bwana akuchomoe, Bwana akuchomoe, akuchomoe umautini, akuingize uzimani. Uchomoke kwenye mauti hiyo, uchomoke kwenye mauti hiyo, uchomoke kwenye mauti hiyo, uchomoke kwenye mauti hiyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Inua tena mikono yako juu. Wakati naomba nasikia Bwana ananiambia, kuna watu shida yenu ni mikono yenu inapukutisha, hakuna inachozalisha. Mikono yenu inapukutisha. Kama kuna mtu anapukutisha, nataka niombe nao tu nimalize, vingine kesho. Kama kuna mtu anayepukutisha, mitaji ukikamata inapeperuka, ukishika kitu hakidumu, biashara idumu. Oh my God, kama upo njoo, njoo, nataka niombee mikono yako haraka. Nimesikia sauti inaniambia ndani yangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maana shetani akikukamata wewe mikono, amekamata uchumi wa kanisa, amekamata madhabahu. Bwana nataka uachiliwe, Bwana nataka uachiliwe, Bwana nataka uachiliwe, Bwana nataka uachiliwe. Rima katarabasanda rika mandorobosinda. Kama umekuja weka mikono yako kama unaomba kitu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, naitakasa mikono yao. Yesu, naitakasa mikono yao. Kuwa rohoni kama mtu ambaye unataka utue huo mzigo, kama mtu ambaye unataka Mungu apenyeze kitu kipya kwenye mikono. Kaa vizuri rohoni, nitapita na kushika mikono kwa haraka. Nikikushika, kama kuna kitu chochote ambacho kilikuwa kimewekwa kwenye mikono yako kitaachilia papo kwa papo kwa damu ya Yesu Kristo. Kila mikono iliyofungwa, kila mikono iliyofungwa, kila mikono iliyofungwa, kila mikono iliyofungwa. Wengine mikono yenu imekatwa kwenye ulimwengu wa roho, imekatwa kabisa, hauna mikono. Ni kwenye ulimwengu wa mwili unaonekana mikono yako inatumika. Hiyo mikono iliyokatwa inarejeshwa, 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 inarejeshwa kwa jina la Yesu, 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 inarejeshwa kwa jina la Yesu. Mikono yako irejeshwe mama, mikono yako irejeshwe mama, mikono yako irejeshwe, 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 kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Kila aliyechukua mikono yako inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Naifuata huko huko, naifuata huko huko, naifuata huko huko, naifuata huko huko kwa damu ya Yesu, naifuata huko huko, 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 naifuata hiyo mikono, naifuata hiyo mikono. Rika sakatapa. Nyota ya utajiri iliyochukuliwa irejee. Rudisha, rudisha haraka, rudisha mali hiyo, rudisha utajiri, rudisha kibali hicho. Fire, fire, fire. Touch in the mighty name of Jesus. Karama shakatapa. Achia mikono yake, achia mikono yake, achia mikono yake. Mlaze hapo hapo. Bwana anamshughulikia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Bwana shughulika na mikono yako. Bwana shughulika na mikono yako. Bwana weka kama unaomba kitu. Bwana shughulika na mikono yako. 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 Ashughulike na mali zako. Yeyote aliyekunyang'anya, chochote kilichochukuliwa, chochote kilichochukuliwa, chochote kilichochukuliwa katika jina la Yesu. Yahweh sababu, Yahweh sababu, Yahweh sababu, Yahweh sababu, Yahweh sababu, oh Yahweh sababu,
Ukishaguswa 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 na kaa.
Yahweh sababu, Yahweh. Mighty name.